Tukiachana na maswala ya sherehe za mkesha wa mwaka mpya, sasa tuangazie maswala ya siasa. Katika mkusanyiko wa taarifa za kisiasa, chama cha Alliance Party of Kenya kiliandaa mkutano wake katika kaunti ya Meru. Naye makamu wa rais Kalonzo Musyoka amewashinikiza Wakenya kudumisha amani wakati wa uchaguzi mkuu utakaofanyika mwezi Machi mwaka huu.
Huku sherehe za mwaka mpya zikinoga, wanasiasa nao hawakuachwa nyuma. Chama cha Alliance Party of Kenya kiliandaa sherehe za mwaka mpya katika uwanja wa Kinoru. Kiongozi wake Kiraitu Murungi akinadi chama hicho alisema pia hawataunga mkono mwanasiasa yeyote anayeshinikiza kuvunjwa kwa chama chao cha BAS.
Seneta! Seneta! Sasa mambo ya kura tumemaliza. Sasa tuongee mambo mengine.
Akufaae ndiye rafiki. Kwa hivyo yule atatufaa, huyo ndio tutapea kura ya president, ndio atufanyie kazi na sisi tumpee kura yake.
Sherehe hizo ziliwaleta pamoja wagombeaji wa nyadhifa mbalimbali katika kaunti ya Meru, ambapo waliafikiana kujadiliana na vyama vilivyo na manifesto za kuendeleza mkoa wa Mashariki.
Now, tukiretie njaro.
Makamu wa Rais Kalonzo Musyoka akisherehekea na wakazi wa Kithimani Yatta, huku akiwasihi Wakenya kuwa na hekima hasa katika uchaguzi mkuu ujao ili kudumisha amani.
What we heard coming from the Tana Delta, all of us sincerely pray and believe it will not happen in 2013, and other hotspots like Baragoi and other places, so Kenyans can live together. My approach, in fact, is within the first 6 months of our winning elections. I have said it before, I will move from Turkana County to Samburu County to Isiolo County to Garissa County and be able to talk to these communities and really say, let us all disarm ourselves.
Isabella Kituri, KTN Leo.